Bwana mmoja alikuwa anataka kuongeza mke wa pili baada ya kuwa na mke wa kwanza, basi akataka kutekeleza sunna ya kuwa na wake wawili. Bwana huyu alikuwa amemuona binti mmoja ambaye kwamba alikuwa ni mzuri sana, macho yake alivutiwa, akampenda, akapendezwa naye tabia zake, basi akawa amefanya jitihada za kuweza kumpata binti yule kumfanya mke wa pili. Baada ya kijana yule kufanya prosesi nzima za kupeleka posa, posa ikakubaliwa. Yule binti imepita miezi kama mitatu ili ndoa ifanyike kama makubaliano yao yalivyokuwa. Yule binti anakataa kuolewa na yule bwana. Yule bwana kutokana alimpenda sana, akataka kuugua uchizi, akawa ni kulia kulia na yeye, anampenda sana yule binti na binti ameshamkataa. Yule bwana akatafuta kila njia ya kuweza kumpata yule binti, akawatuma hawa waende kaongee nao, akamtuma yule, kaenda yule, kaenda kule, kaenda kule, lakini bado binti akakataa kuolewa naye. Yule binti kama mwaka mmoja umepita, akawa ameolewa na bwana mwingine. Yule bwana baada ya kusikia vile, roho ikamuuma sana, akataka paka kuugua utahira. Sasa uchizi umepitiliza, anakwenda kwenye utahira. Bwana yule alichokifanya akawa ni kulia tu, anashinda nyumbani ni kulia tu, kazini hakuendeki, msikitini hakuendeki, kote hapaendeki. Basi yule bwana baada ya kuwa ameshamuoa yule binti, imepita siku kadhaa. Baada ya kupita muda huo, akaanza kusikia yule binti anaumwa. Yule binti kuumwa kuumwa ikapelekea kansa. Kansa ya nini? Ya maziwa. Ziwa moja likakatwa. Imeenda imeenda imeenda, yule binti akaumwa tena. Nini? Kansa ya ziwa jingine. Ile binti ziwa likakatwa. Imekaa tena kama mwaka umepita, yule binti kansa ikamia kwenye ubongo. Mwisho wa siku yule binti akawa amefariki. Kwa ikawa ni kuumwa kuumwa kuumwa, mwisho wa siku binti amefariki. Sasa yule bwana aliposikia yule binti amefariki, alifurahi sana, akafurahi sana, maana akaona bora tumekosa wote. Ndio hapo Mwenyezi Mungu aliposema wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, huenda nyinyi mkalipenda jambo lakini jambo lile likawa ni shari kwenu, na huenda nyinyi mkalichukia jambo lakini jambo lile likawa ni kheri kwenu. Unachokipata ulichopangiwa na Mwenyezi Mungu, mpe udhuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akupangia yaliyoko mabaya, Allah akupangia yaliyoko mabaya, anakupea yaliyoko mazuri, lakini wewe unashindwa kumshukuru Allah. Ukipata alhamdulillah, ukikosa alhamdulillah, ukiwa na furaha alhamdulillah, ukiwa na huzuni alhamdulillah. Kama si sasa basi ni kesho, lakini siku yako inakuja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.